Alright, karibu tena hapa ZezeTV. Mimi ni rafiki yako Kile. Naam, hii leo bana nataka tuzungumze kuhusiana na hairstyle za wanaume duniani kote, lakini zaidi hapa Afrika. Siku hizi naona watu wanaenda mwendo wa kiduku tu, sijui kama kuna zingineo, lakini kuna kipindi sisi tulikuwa tukipiga mapanki aina kadha kadha. Kama nakumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Shabba Ranks, kwa na panki lile, basi hata sisi hapa kibongo bongo tulikuwa tunafanya zile panki. Alafu kuna kitu kinaitwa pushback style. Siku zote wanyoi ile unaacha nywele kwa nyuma huko zinakuwa zimejaajaa nini vizuri, unakuwa kibobu fulani, lakini siku hizi naona mwendo wa kiduku sana, watu wanapiga madongo. Anyway, kwa nini nimekuja na story hii? Ni kwamba mambo ya wanaume kuwa na hairstyle sio ya leo, tangu long time back in Africa, hata kabla hawajaja wazungu kulikuwa kuna hizo hairstyles. Ukiangalia wenzetu wa Masai, wao nywele zao wanaweka rangi, wanasuka, wanapendeza. Wanaume hao, wanawake wao ndo wanyoa vipara actually. Sasa leo akisuka mtu nywele anaambiwa shoga. Anyway, taratibu watu wanaanza kuwa na elimu. Kwa hiyo mwanaume hata akisuka nywele watu wanamuelewa. Yaani si kesi sana kama, lakini bado kuna wazazi bado wana ile tunaita ukoloni. Mwanaume hataki kusuka nywele, right? Anyway, sio kesi. Rwanda kule bwana, kuna kabila moja nimelipenda sana, wanaitwa Amasunzu. Hata ukaingia Google uka search kitu kinachoitwa Amasunzu haircut, kule ndio utakutana na wazee wenyewe long timers, wana haircut za hatari hatari sana, kama ambavyo zitakuwa zikipita hapa. Mkali wangu Zaki mwenye ajiita Zaki Pro anakupitishia hapo. Unaona hizo hairstyles? Umeona ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu hiyo. Sio watoto hao, watu wazima hao. Umeona walivyokaa sasa. Yani natamani kama tungekuwa tunakata mitaa afu tunakutana na watu wamepiga vitu vya staili hiyo. This is Africa. Alright. Mimi ni rafiki yako Kile, mpaka wakati mwingine tena, tafadhali subscribe ZezeTV. Kuna vitu vizuri nakwambia, acha kabisa. Kwanza kuna mkali wa fashion anaitwa Midi, achana naye huyu. Alafu kuna bi mkubwa mwenyewe Shamim Mwasha, ana vitu vyake mwenyewe kadha wa kadha huko na nini, ukisubscribe utakutana navyo, au sio? Asante sana, bye bye.